Jumamosi ya Machi 2, wa Tanzania wote wanasubiri kwa hamu kuandika rekodi mpya katika soka la kimataifa tokea kuumbwa kwa dunia hii. Tanzania inatarajiwa kuingiza timu mbili katika hatua ya robo fainali klabu bingwa Afrika. Yanga tayari wameshafuzu baada ya kuifunga CR Belouizdad, huku Simba wakisubiriwa kwa hamu baada ya mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Msimamo wa kundi B upo hivi: Simba na Wydad zote zipo na alama 6. Mechi ya mwisho Wydad atakuwa nyumbani kumkaribisha ASEC Mimosas, huku Simba akiwa nyumbani akimkaribisha Jwaneng Galaxy ya Botswana. Hadi kufikia hapa, kikanuni Simba tayari ameshafuzu, kilichobaki ni kutawazwa tu. Acha nikazie hapa. Simba kwa sasa kama ni uchaguzi wa rais, kura zimeshahesabiwa, mshindi ameshatangazwa, kilichobaki ni kuapishwa pekee. Huenda unajiuliza ni kanuni gani hizo? Relax, nipo hapa kukupa kanuni 5 zitakazothibitisha kuwa Simba tayari ameshafuzu robo fainali na ni rasmi ataungana na ASEC Mimosas. Wewe shabiki wa Simba, mdau wa soka, usiwaze siku ya mechi, kula vizuri, jiandae kufurahia. Nitakuonyesha kwa nini mechi hii tayari imeshaisha. Tumedhaminiwa na Pellegrino Sanitarium Clinic. Hawa jamaa wanatibu magonjwa mbalimbali, lakini pia wanatoa ushauri wa kitabibu kama una presha, kisukari na magonjwa yote ya mifumo na matatizo ya uzazi. Pellegrino ndio suluhisho lako. Pellegrino, twende hivi.
Katika kuhakikisha tunaendelea kujali afya za Watanzania, Pellegrino Investment Sanitarium Clinic tumekuletea dawa za asili zilizofanyiwa utafiti na zenye uhakika wa kutibu magonjwa mbalimbali kwa 100%. Tunazo dawa zenye uwezo wa kutibu magonjwa ya kawaida na magonjwa yaliyoshindikana kama vile matatizo ya uzazi kwa akina baba na akina mama. Tunatibu meno bila kung'oa, vidonda vya tumbo, PID, mvurugiko wa homoni, maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, uvimbe katika kizazi. Pia tunazo dawa za kuunga mifupa bila POP. Tunatibu matatizo ya ngiri, allergy, pressure, matatizo ya kupooza, tezi dume na pia tunazo dawa maalum za kuongeza kinga kwa wale wenye HIV. Unaweza kutembelea katika vituo vyetu vilivyopo maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunapatikana Kayuni, barabara ya kuelekea Goba kwenye jengo la Mkomba Park. Kwa Songea mjini tunapatikana eneo la Mkuzo Stendi, na Arusha tunapatikana Mianzini kwenye jengo la Molel lenye benki ya Finca karibu na kituo cha mafuta cha Lake Oil, chumba namba 205 ghorofa ya pili. Kwa walio nje ya Tanzania tuna huduma ya kutuma dawa katika nchi zote Afrika Mashariki.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747805550 na 0658551955.
Nyote mnakaribishwa.
Makocha wote duniani, nikisema wote namaanisha hata huyo unayemfahamu, anaamini kuwa katika kuiandaa timu mbinu zake pekee hazitoshi kuipa timu ushindi. Kocha aliye kamili ana sifa nyingi za nje ya kiufundi kuliko hata ubora wake wa kiufundi. Makocha wote duniani wanaamini kuwa maandalizi ya mchezaji kuwa tayari kwa ajili ya mechi ndiyo nguzo na siri ya ushindi. Mchezaji bora ni yule aliye fiti kiakili, kwa maana ya mentally, kimwili physically, na kimbinu tactically. Kwenye vitu hivi vitatu, utimamu wa kiakili ndio kitu muhimu na kinachobeba mafanikio ya mchezaji zaidi. Kisha utimamu wa kimwili unafuata, na mwisho ni ubora wa kimbinu dimbani. Hapa namaanisha chanzo cha Simba kuifunga Jwaneng Galaxy kwa Mkapa kwa kiasi kikubwa kinapatikana kwenye utimamu wa kiakili kwa wachezaji. Vicente Del Bosque alishawahi kusema, "A healthy dressing room is worth more than 100 hours of tactics." Hapa anamaanisha katika mechi mchezaji anahitaji zaidi motivation kuliko mbinu. Anahitaji kuwa tayari kiakili kuliko kitu chochote kile. Utimamu wa kiakili hapa hulengwa zaidi saikolojia. Wachezaji wakitengeneza saikolojia ya ushindi, basi ushindi utapatikana. Saikolojia hiyo itawafanya wajitume, wafanye mambo makubwa ambayo katika mazingira ya kawaida yasingewezekana. Katika nyakati kama hizi, ukitaka kujua Simba watawezaje kushinda mechi kama hii, basi ni lazima kupima viashiria vyote muhimu vinavyoweza kutumika kuimotivate timu. Hapa nina vitu vitano ambavyo ni silaha ya Simba kuwa motivate wachezaji. Hivi ndivyo vitu vinavyotoa sababu kwa nini Simba wanatakiwa kupata matokeo. Hii ni siri na kuasa, usimwambie hata jirani yako. Ukiachana na kanuni zinazoongoza mashindano husika, makocha huwa wana kanuni zao za kiufundi, ambapo katika mazingira maalumu huzitumia kanuni hizo. Kumbuka kanuni hizi hazibadiliki.
Ni kanuni za uhakika za kujihakikishia ushindi au kupoteza mechi. Kwa mujibu wa kanuni za makocha, Simba mechi hii tayari wameshaishinda, na hapa kuna kanuni kuu tano za kusapoti hiki ninachokisema. 1. Mechi ya kisasi. Mwaka 2021 kocha akiwa Da Rosa, Jwaneng Galaxy iliwatoa Simba kwenye raundi ya pili kuelekea makundi klabu bingwa Afrika. Mechi ya kwanza kule Botswana, Simba ilifunga goli 2-0, magoli ya chapchap ya John Raphael Bocco dakika ya pili na ya sita. Katika mechi ya marudio iliyochezwa wiki moja baadaye, Simba ikiwa Lupaso ilikubali kufungwa goli 3-1. Simba ikatupwa shirikisho Afrika. Hii ni mechi ya kisasi kwa Simba. Simba watataka kufuta mazoea ya Jwaneng Galaxy katika dimba la Mkapa. Kwa Mkapa hatoki mtu, Simba wanataka kuifanya kuwa kwa wote. Wachezaji wa Simba wanalijua hili na wanajua kama mchezo huu ni wa kisasi na wao ndio wanaotakiwa kulipa kisasi. Kuwa na mentality kama hii ni ushindi tosha. Kila mchezaji atahitaji kulipiza kisasi na kufuta uteja kwa Jwaneng Galaxy. 2. Matokeo ya Yanga. Jiulize kidogo, kitatokea nini kama Simba ikashindwa kwenda robo fainali? Vuta picha, Yanga walivyofuzu, nini kilitokea? Vijembe watu walitupiana. Vipi Simba wakifungwa? Hakika maumivu yake yatakuwa makubwa mno. Haya maumivu kabla hayajatokea kwa mashabiki, kwa sasa yapo kwa wachezaji. Kwao ni kama mzigo wanaotakiwa kugeuza kuwa furaha. Kufuzu kwa Yanga ni deni kwa Simba. Kila mchezaji wa Simba bila shaka ameonja joto la tambo za Yanga. Kila mchezaji anajua kama Simba ikipoteza mchezo huu, mashabiki wake ndio watakaoteseka zaidi. Hivyo utakubaliana na mimi nikikwambia kuwa maumivu ya kufungwa na Jwaneng Galaxy yatakuwa makali zaidi ya maumivu ya kufungwa dabi? Yes, of course. Huu mzigo utawasukuma wachezaji waende kujituma zaidi hadi pale watakapohakikisha kuwa ushindi wa uhakika upo mikononi mwao. Kwa kigezo hiki, kwa nini wachezaji wa Simba wasijitume? Hii ni kama kanuni tu. Simba wakiifuata basi wamefuzu. 3. Malengo ya msimu. Ndoto ni mzigo mzito. Ili kufanikisha ndoto zako lazima uweke malengo. Simba msimu huu malengo yake ni kufika nusu fainali. Hizi roborobo sio tatizo kwao, wameshazoea. Wamefanya hivyo mara kadhaa. Kilichosalia kwao ni kutimiza lengo la kufika nusu fainali klabu bingwa Afrika. Huwezi kufika nusu fainali kama hujavuka robo. Malengo ya klabu bingwa yanaleta uhitaji wa matokeo ya lazima siku ya Jumamosi. Kocha Abdelhak Benchikha analijua hili. Wachezaji wanalijua hili. Wanajua kama misimu yote mitatu Simba imekuwa ikiishia robo. Wakifanikiwa kuifikisha nusu, wao ndio watakaokuwa mashujaa wa kweli waliotimiza ndoto ya mnyama ya siku nyingi. Hii ni kama kanuni. Simba wakiiwaza kama ninavyoiwaza mimi, basi robo fainali hii hapa. 4. Uzoefu. Kuanzia msimu wa mwaka 2018-19 hadi leo, Simba imekuwa ikifika hatua ya robo fainali, haijalishi ni shirikisho au klabu bingwa Afrika. Simba tayari wanaijua njia ya kuendea robo. Hawa hawawezi potea. Uzoefu wao huwezi ulinganisha na timu yoyote ile Tanzania. Itakuwa ajabu kwa kiasi kikubwa kama mwalimu akafeli mtihani aliyowatungia wanafunzi wake. Itakuwa ajabu kwa Simba kushindwa kujua njia watakayoitumia kufika robo. Kiufupi nikwambie tu kuwa kufuzu kwa Simba kwenda robo ni dalili ya ukubwa. Hao akina Azam, Ihefu, Yanga na wengine wamekuwa wakimheshimu Simba kwa sababu ya uzoefu wake kimataifa, hasa kutinga robo fainali mara kwa mara. Kushindwa kufuzu kwa Simba ni aibu mbele ya vilabu vingine vinavyotaka kujifunza. Wachezaji wanajua hili kuwa taswira ya Simba kimataifa hulindwa kwa kufuzu robo fainali na kuendelea zaidi. Kanuni hizi nne zote ni cha mtoto. Kanuni ya muhimu zaidi ni kanuni ya tano. 5. Game intensity. Ukiachana na yote ya kuandaa akili ya mapambano kwa timu nzima, jambo moja na pekee linaloweza iangusha Simba ni swala la game intensity. Game intensity ni msukumo wa mchezo kwa dakika zote 90. Hii ni uwezo wa kila mchezaji kupushi hadi nguvu yake ya mwisho, kutoa kila alichonacho katika kiwango cha hali ya juu zaidi. Hapa Benchikha lazima azingatie kuwa kama mchezaji hatoweza kuonyesha game intensity kubwa kwenye uwanja wa mazoezi, automatic hawezi kuonyesha intensity kubwa kwenye mechi. Benchikha Lazima asimame kidete, ahakikishe mazoezi ya timu kule Mo Simba Arena yanakuwa kama mechi. Watu wake wawe serious, wakamie, wapambane, watoke jasho kwelikweli. Wakiweza kwenye mazoezi, hakika wataweza kwenye mechi pia. Binafsi naishia hapa. Kanuni za ushindi ni hizo hapo. Niambie, kwani wewe una hofu na Simba? Kama huja subscribe, huenda ukawa ndio uchambuzi wako wa mwisho kuona kutokea SoccerData. Wewe ambaye umekwisha subscribe na kupongeza sana. Wewe ambaye bado subscribe sasa ili kesho upate nafasi ya kutazama uchambuzi mwingine. Hadi wakati mwingine, kwaheri.